Jasho.
Bosi, mjomba wako wa Njombe anapiga simu.
Kata simu. Wasumbufu sana. Inatosha ndugu yangu, inatosha. Mshahara wako ni ule ule, hauongezeki hata unifute sana.
Sawa bosi. DJ weka mziki.
We, acha umbea. Bosi hapendi makelele.
Ah, sawa.
Safi. Wewe nahisi una njaa. Kunywa. Mbona usemi asante?
Asante bosi, asante. Bosi, mtu wa gengeni anapiga.
Mtu wa gengeni? Anataka nini? Mpokee. Sema.
Mbona na muda na siku mbili hizi sijakuona hapa gengeni, kuja kununua bamia, kuna shida gani? Alafu kumbuka nakudai 700 yangu, kwa hiyo naomba uje nayo.
Level za gengeni mimi nishapita ndugu yangu. Nitakuletea 30,000 hapo. Kata simu.
Sawa.
Ndugu yangu, wewe ukielewa sasa hivi utashindwa kunilinda.
Wewe usinywe sasa hivi.
Yaani nilinde kwanza.
Bado muda wako.
Nitakuagizia na gari nzuri kutoka Jetown Motors kwa sababu wale wanauza magari yaliyonyoka.
Bosi, na mimi utanunulia gari huko kwao.
Mimi nikiwa na gari na wewe ukiwa na gari, bosi nani sasa?
Pisha. Basi nimekuja kuchukua hela.
Ongea na fanya kazi hiyo, msinisumbue.
Nimekuja kuchukua hela.
Anataka hela eti.
Shingapi?
Eti shilingi ngapi?
Nasoma kama bili ilivyoandikwa hapa. Jana mlikuja na wadada watano. Mkasema niwahudumie chochote wanachokitaka. Wakataka milioni 1 moja. Nikawapatia. Wakachukua na chakula. Nikawapatia. Na nyie mlivyotumia usiku mpaka sasa hivi asubuhi imesoma milioni 10.
Milioni 10? Kivipi? Kwani wewe dada ulikuwa haujui kama mimi kwenye mashindano ya Golden Creator nilishinda milioni 5 basi mpaka marufuku bili ifike milioni 10?
Lakini wao walisema tuwape chochote wanachokitaka.
Oho.
Wewe na wewe tokeni hapa, hamna kazi.
Twende kalipe hiyo bili.
Nakuja bwana, kwani huniamini au? Twende nikalipe. Kiukweli tu dada, hela niliyokuwa nayo ni hiyo milioni 5 tu ambayo nimeshakulipa. Hiyo milioni 5 nyingine utalipwa na Mungu. Na kwa kumalizia tu, naomba niongeze kreti lingine nikaendelee kunywa ili watu wasijue sina hela.